Kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Imani yangu Uislamu pia nasema alhamdulillah. Na pia nawapa pole ndugu zangu. Nasema toka jana kwenye face off siwezi kuita mashabiki zangu, ndugu zangu, kwa sababu tulifika hapa toka jioni mpaka sasa hivi ni asubuhi. Inasemekana kwamba mpinzani wangu aliumia wakati anafanya mazoezi. Nasema alhamdulillah, mashabiki zangu pole, nitaendelea kufanya mazoezi, kujiandaa kwa mechi ijayo au mechi zijazo, nitafanya vizuri pia.
Taarifa ya kuumia kwa mpinzani wako ulipata hapa hapa au ulipata ya tokea jana?
Taarifa mimi nilipata kwenye ring tena baada ya kumuona, lakini baada ya kumuuliza meneja wa Mafia Boxing Promotion alisema alifanya vile ili mradi mashabiki waone kwamba ni kweli ameona, akawashirikishia pamoja na nini na CD ili kuweza kuwaonyesha jambo, lakini mashabiki wamekasirika kwa sababu wamekaa sasa hivi saa 2 saa ngapi kushakucha, kumwangalia Mfaume muda mrefu tujamuona. Kwa hiyo niwape pole na pia na niipe pole timu yangu Knuckles na familia yangu pamoja na mimi mwenyewe, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maandalizi uliyofanya nje, ukatamani leo uje kuonyesha kitu kipya ambacho Watanzania wamekimiss, kimeku happen kiasi gani?
Kwanza naweza nikasema kwamba katika maandalizi haya amenigharimu hasara kubwa sana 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 sana, kwa sababu sina meneja. Nasema ananilipia labda kambi, labda wapi, support nilipata kutoka kwa Mafia Boxing Promotion kunipeleka South Africa, lakini baada ya pale tukaweka kambi sehemu nyingine hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini nje kidogo ya mji, nilikuwa na mabondia zaidi ya 8. Ina maana hao wote walikuwa wananiangalia mimi. Kwa hiyo ina maana nimetoa pocket money imeweza kukidhi mahitaji ya kambi. Kwa hiyo nilitegemea kwamba hii knockout ya mama nitaweza kufanya vizuri, nitaziba gharama zangu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mpangaji. Sasa nikasema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi jua, labda Namibia angekufa, Watanzania wangegopa kucheza mimi au ningekosa fight. Kwa hiyo naweza kusema mipango yote anapanga Mwenyezi Mungu. Pole sana waandishi wa habari, tunaona nguvu kubwa ambayo umetupa jana na sio jana, toka tunaanza boxing. Kwa hiyo hii changamoto iliyotokea, msikate tamaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bondia atarecover kama nitapewa yeye au nitapewa mwingine, lakini au naweza kusema kwamba niliikamia KO ya mama kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa nikiona wenzangu wakipata wakifanya vizuri, kwa hiyo niliamini kwamba ni leo, huenda kama Mwenyezi Mungu akupanga iwe leo.
Bwana, hebu zungumza na rais sasa wa nchi. Inawezekana na yeye angekesha na sisi hivi akisubiri Mfaume kijana wake amuone kwenye ring. Unaweza kumwambia nini?
Kwanza ningependa kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama yetu, mpenda michezo, aendelee kusupport vijana wake. Na naamini alikuwa anasubiri kumwangalia mwanawe, ni muda mrefu sijapanda kwenye ringi, lakini imetokea kuweza kutokea na ameona, na sisi kama watu wa michezo kuumia muda wote saa yote.
Kuna watu wawili nenda mezani bado mezani pale pale mezani.
Umeona bwana, naamini Mafia Boxing Promotion imeweza kufuatilia na imeweza kujua tatizo au chanzo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kubwa zaidi kwamba kweli mama, hata kama nisingepata milioni 10 ya mama, lakini ile kukutana na Msigwa wa kiongozi au vile Kassim Majaliwa kama asingewahi kuondoka, ni faraja kubwa sana. Pesa zipo tutapata, kuna makampuni mengi. Nadhani watu jana wameona kwenye Facebook nimeondoka na watu takriban watu karibia hata 60,000, uwanja wa Taifa unajaa, yote kwa sababu ya Mfaume, lakini sio mashabiki, ni ndugu zangu, lakini pia kwa sababu ya boxing. Kwa hiyo naamini nilichokipoteza katika kambi nitakipata. Makampuni yako mengi, tunaamini kabisa ni wakati wangu, watanihitaji muda wote saa yote.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Bwana, pole.